Korinto wa pili mlango wa 9 mstari wa 10 mpaka 12. Neno la Mungu linasema, Wakorinto wa pili mlango wa 9 mstari wa 10 12, anasema, na yeye ampaye mbegu mwenye kupanda na mkate uwe chakula, atawapa mbegu za kupanda na kuzizidisha, naye ataongeza mazao ya haki yenu. Mkitajirishwa katika vitu vyote, mpate kuwa na ukarimu wote umpatiao Mungu shukurani kwa kazi yenu. Maana utumishi wa huduma hii hauwatimizii watakatifu riziki walizopungukiwa tu, bali huzidi sana kuwa na faida kwa shukurani nyingi apewazo Mungu. Na kila mwenye pumzi aseme amen. Sema, hauwatimizii watakatifu riziki walizopungukiwa tu, bali huzidi sana kuwa na faida. Sasa daka ile neno huzidi sana na kuwa na nini? Na faida. Maanake chochote unachokifanya usikifanye kikaishia kuaccommodate vile tu vya kwako kula na kunywa. Yaani hivyo ni vitu vya kawaida. Unapopata mtaji, unapofanya biashara, usiishie tu kufanya biashara inayoishia kukupa hela ya kula na kunywa na kulala. Kuwe na extra, kuwe na akiba, uwe na ziada. Ndio Mungu anachotaka. Uwe na akiba. Ndio maana jana nikakwambia Mungu anakupa mbegu na nini? Na mkate. Vitu vingapi? Viwili, mbegu na mkate. Ile mbegu inaweza kutumika kama akiba. Wale mliokulia vijijini mnaelewa, na bahati nzuri mpo hapa kwenye mambo ya kilimo na mifugo. Zamani tulikuwa ukiwa kule kijijini, mliokulia kwa wakulima, zamani mkishavuna vinatenganishwa mbegu na vyakula vya kawaida. Yaani wazazi walikuwa wanaweka kabisa, kama ni mahindi wanachagua the best, yale mahindi mazuri wanaweka pembeni. Kule zamani si kijijini walikuwa wanaweka juu ya dari la jiko, yanapigwa na moshi. Haleluya. Kabla hajaja hizi mbegu za kizungu, tulikuwa tunaweka dalini jikoni, inapigwa moshi. Yale mahindi hata muwe na njaa ya kufa mtu, mtakufa mnayaona. Hamchukui hata huu. Ukitaka uone kipigo cha mbwa koko, chukua mwindi mmoja kachome au kakaange, utapigwa cha kueleweka. Kwani ni mbegu. Mnaweza mkalala na njaa, mahindi yanapigwa na nani pale moshi. Kwani ni mbegu. Hauli. Anaweza yuko tayari kuacha lundo la mahindi liko hapo juu la kwenda kusaga. Hasagi, ametunza mbegu. Lakini katikati ya mbegu kule sasa alipata na chakula. Kwa mnakula ya vile vyakula, mnakula yale mahindi mengine, lakini mbegu inabaki pale pale. Na Mungu yuko hivyo hivyo, anakupa mbegu, anakupa na mkate, kwa sababu anajua akikupa mbegu peke yake utakula. Bahati mbaya sasa watu tumekula mbegu, tumekula na mikate. Vyote tumegonga. Angalia sura ya jirani yako, iliyokula mbegu utaiona tu. Utaiona. Iliyokula mbegu itajulikana tu. Bwana Yesu asifiwe. Unaionaje sample iliyokaa nayo jana? Ina mbegu kweli hiyo? Ukitaka ujue, kuna watu hapa boom, boom mnapata tarehe 1. Jipeni muda. Yaani kuna watu hapa mnaingiziwa hela kwa wakati huu. Afu jipeni muda miezi 6, afu muitane. Muulizane kila mtu amebaki na shilingi ngapi. Mwingine hata miezi miwili haifiki. Kesha gonga mbegu isha. Anaanza kuishi kwa shida na mpaka na roho na tabia inaingia ya uzinzi. Kwa sababu gani? Alikula mbegu. Mpaka mtu anaanza kuharibikiwa, anapata mimba. Shida ni nini? Alikula mbegu. Na bahati mbaya ukienda kuchukua mbegu kwa shetani lazima ilete na majeraha. Haikuachi salama. Wadada oye, vya watu huwa haviliwi. Useme si amenipa mwenyewe, si amenipa. Wajinga ndio waliwao. Hamnaga mjinga dunia hii, hayupo. Ukila unalipa. Unadhania mjinga? Mama yake mwenyewe hata simu ya tochi hana, amekupa wewe, wewe shangazi yake, wewe binamu yake. Tunza mbegu unayopata, tunza, uwe na discipline ya kile Mungu anachokupa. Sababu watu wengi tumeingia kwenye changamoto, ukweli sio kosa la Mungu, ni sisi tumeshindwa kutenganisha mbegu na mikate. Mbegu unaweza kaa naiona unaitamani, unavumilia. Kwa sababu gani? Ndio itakayokuja kukuzalisha.